Nikawaambia hivi, huu.
Langu naitwa Ramadhani Idi Maulidi.
Ndio.
Baada ya kutoka nyumbani mchana, nimefika nikawa napiga stori na rafiki yangu. Baadaye nikasikia mshindo kwa mbali kwenye mgodi wa marehemu. Baadaye nikawa nimemuita kwa sauti mara tatu hakuitika. Nikawa nimekimbia kwenda kuangalia, ndio nikakutana ameangukiwa na mawe hayo. Ndio tukawa tumeshirikiana na wengine walivyonikuta pale, kukawa tunatoa yale mawe pamoja na kumtoa. Nilikuwa kama wa kwanza wa kwanza, lakini tulikuwa watatu.
Angukiwa.
Kawaida shughuli zetu sisi tunazifanya kama hivyo hivyo tulivyomtokea yeye. Haina jinsi.
Kwa hiyo hatari huwa ipo, sio?
Hatari ipo, ipo. Sio tuseme ati haipo, ipo. Na tunakuwaga makini. Sema siku ikishafika haipanguki.
Kwa jina naitwa Selemani Juma Migombogolo,
Ndio.
ni mchimbaji eneo la mgodi wa Masanga.
Ndio.
Hili ni tatizo ambalo limetokea kwenye machimbo, na hasa huu wakati wa mvua mara nyingi huwa inatokea sana, kwa sababu unakuta udongo umeloana na mawe yanakuwa ni mazito. Kwa hiyo unaweza kugusa kidogo tu jiwe likaanguka, kwa sababu udongo unakuwa umeloana.
Kama mchimbaji na wewe unazungumziaje ambalo imemkuta ndugu yenu?
Tunasikitika sana kwa sababu bwana tulikuwa naye leo, tulikuwa tunaongea naye, lakini ni ajali kazini. Yaani ni sawasawa na dereva anaweza akawa ameanguka kwenye gari, na sisi huku ni bahati mbaya, kwa sababu ukiangalia hata mazingira yaliyokuwepo, yeye mwenyewe alikuwa hatarajii kwamba inaweza ikatokea. Yaani kwa kazini ni kitu cha kawaida, lakini bahati mbaya imetokea. Yaani sawa sawa na dereva amekwenda au mvuvi, boti limezama, kipe kimezama, basi tunasikitika sana.
Kwa majina naitwa Mohamed Juma ni bloka katika mgodi huu wa Masanga. Marehemu Mzee Jumanne tulimzoea kwa jina la Jumanne Toroli. Marehemu alifanya shughuli zake hapa Masanga kipindi kirefu, ni mchimbaji wa muda mrefu, anashirikiana na wenzake. Leo siku ya tukio nilipita hapa asubuhi nikaonana naye nikamsalimia. Baada ya kusalimiana kama ilivyo kawaida yetu, mimi nikaendelea na shughuli zangu katika mgodi huu. Nilikuja tu kupata taarifa ni baada ya kuwa mgodi tayari mawe yameporomoka na kumfikia. Kipindi nimekuja baada ya kupata ile taarifa ya wachimbaji walikuwa mpiga kelele, nilivyokuja nilikuta tayari wamekwisha fika na wametoa hili jiwe, kwa maana kwamba ndo lililomfunika na lile ndo alilokuwa ameweka kichwa, maana kwamba libano.
Naitwa Station Sergeant Bahati Salum, mkaguzi kwa maana ya Fire Marshal wa mkoa wa Kigoma, kwa niaba ya kamanda wa mkoa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa, Kamanda Kamishna Msaidizi Mwandamizi Abdalla Maundu. Tulipokea taarifa ya tukio la mwananchi kufukiwa na kifusi majira ya saa 9:39 katika ili eneo la Masanga ambalo wananchi huwa wanatumia kwa ajili ya kuchimba kokoto za ujenzi. Tulifika eneo la tukio baada ya dakika 15 na tumekuta kweli mwananchi amefukiwa. Mwananchi huyo anajulikana kwa jina la Jumanne Rashidi anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 70. Hatua tuliyoichukua kwa sasa, tumewasiliana na ndugu zetu wa jeshi la polisi, wameturuhusu kumchukua huu mwili kuupeleka hospitali ya Maweni. Kwa hiyo taratibu zingine zitafanyika pale. Tunawaasa wananchi katika kipindi hiki cha mvua, kwa sababu kipindi cha mvua mara nyingi ardhi inakuwa inaongezeka uzito kwa maji ambayo yanatiririka. Hivyo kipindi hiki cha shughuli zao za uchimbaji, basi wawe waangalifu, ikiwezekana kwa kipindi hiki waache kwanza mpaka hapo mvua zitakapokuwa zimepita. Lakini pia tunawakumbusha wananchi pia wanaishi katika maeneo ya mabonde na maeneo kama hayo, maana siku moja mbili zilizopita tuliokoa tena mtu ambaye alivuka, alisukumwa, alisombwa na maji. Wananchi wawe waangalifu katika kipindi hiki. Kwa muonekano wa eneo zima hili la machimbo, mazingira yake kwa kiasi fulani yana usalama, isipokuwa utaratibu wa uchimbaji nafikiri wanatakiwa waendelee kupewa elimu zaidi, kwa sababu unakuta mwingine ameacha kifusi kikubwa upande wa juu, kwa maana wakati anachimba akifika eneo la chini anaanza kwenda kwa pembeni, kitu ambacho kinajenga juu kama mwavuli. Ule mwavuli sasa unapokuwa hauna nguzo za kushikilia, ndipo inapotokea kipindi kama hiki cha mvua, Ule udongo unakatika. Kwa hiyo kama wanataka kuendelea kufanya machimbo kwa sababu wana vibali, basi wa kipindi hiki cha mvua wajitahidi kuwa wanakwenda moja kwa moja, wasitengeneze magema juu yake wakati wanachimba.
Kims.
Mengine tutakuja kufanya ukaguzi zaidi kuona kama kuna uwezekano wa kuendelea kufanya shughuli zao au kama kuwasimamisha kwanza kupitia na mamlaka zingine za uchimbaji wa madini.
Asante sana. Kwa ujumla ameangukiwa na jiwe au ni kifusi?
Kifusi kimemdondokea, lakini pia kifusi kilikuwa kina mchanganyiko wa mawe. Kwa hiyo mawe ndo yamepelekea kufikia hivyo hali.